Msalabani ili sisi tupone. Upendo wa Mungu kwetu sisi kweli ni wa ajabu. Alijitoa msalabani ili sisi tupone. Kutoa uhai wako ukafa msalabani siyo jambo rahisi. Sikia nikwambie, lakini mwanaume Yesu yeye alijitoa ili mimi na wewe tuwe salama. Kutoa uhai wako ukafa msalabani siyo jambo rahisi. Sikia nikwambie, lakini mwanaume Yesu yeye alijitoa ili mimi na wewe tuwe salama. Ya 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 ya. Yawezekana umehangaika sana, haujui ufanye nini. Kumbuka Yesu aliteswa ili wewe uwe salama. Kumbuka Yesu aliteswa ili wewe uwe salama. Mimi mwenyewe nilihangaika sana kabla sijaokoka. Sasa nimeokoka, nimekuwa salama. Sasa nimeokoka, nimekuwa salama. Njoo mama we, njoo, njoo baba we, njoo, njoo kaka we, njoo, njoo dada we, njoo, njoo mama we, njoo, njoo baba we, njoo, njoo kaka we, njoo, njoo dada we. Ndugu yangu, sikia nikwambie, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka 13, Yesu aliweza kuponya watu wenye pepo, aliweza kuwaponya watu hata siku ya Sabato. Haijalishi ni muda gani, wakati wote Yesu anaweza akakuponya. Ndio maana ninakwambia uje, Yesu yupo kwa ajili yako ili aweze kukuponya hata kama una ukoma, hata kama umeumwa muda mrefu, yupo kwa ajili yako. Ninakusihi siku ya leo, umefika wakati wa kupokea uponyaji. Unapoisikia sauti hii, Yesu akuponye. Uwe tayari kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo tatizo lako lilo nalo ni la muda tu. Yesu yupo tayari kukuponya hata wakati huu ninapoongea. Lishi ndugu watasema nini? Mwenye tatizo ni wewe. Uje Yesu akuponye.